Bana, karibu Ayo TV na niko na Madam Rita, Chief Judge wa mashindano ya BSS, lakini pia ni boss wa Benchmark ambao ndo wasimamizi wa BSS, ikiwa ni msimu wa 14, msimu ambao tayari fainali inanukia, na fainali ya mwaka huu wanasema ya kwamba itakuwa na watu 6 badala ya 5 kutokana na wengi kuwa wakali, kuwa bora na the best kabisa. Wakiwa mwaka huu wamefanya maajabu kwa kuongeza mkoa mwingine ambao ulikuwa ni Kigoma. Walipotezea kidogo baada ya kuwa kipindi cha nyuma waliwahi kutafuta washiriki ila wakaacha. Sasa safari hii wakarudi. Hongereni sana.
Asante Fido.
Mimi napenda ambavyo the way hujawahi kuchoka kuacha kufanya hichi kitu, no matter una hela wewe mfukoni ama wadau wanakupa ama hawakupi.
Yeah, nashukuru sana, nashukuru sana.
Leo tumegusia mawili matatu, tumeona BASATA walikuwepo na moja tukawa tunagusia ni support yao. Wewe binafsi tumekuona unapambana wewe kama wewe, na wao tunajua kuna support nyingine wanakupa. Support gani nyingine kubwa sana unaitamani kutoka kwa serikali kupitia Wizara ya Sanaa na Utamaduni ambao ndo baba wenyewe kabisa, ili waweze kusupport kuifanikisha hii BSS iwe kwenye level kubwa zaidi ya vile ambavyo wengi wanaiona?
BSS ina miaka sasa hivi yote tukiweka pamoja tulivyoanzia tangu 2006 na mpaka sasa hivi unaona ni miaka mingapi. Na ni kitu ambacho sponsorship yes tuna haswa hapa na pale, sometimes zinapatikana, sometimes hazipatikani, lakini ni kitu tumeshakijenga, ni brand, kitu ambacho unaweza kukifanya kwa muda wa miaka almost 20 inakuwa ni brand kubwa sana. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa tuna struggle kusema kwamba tuna struggle kubadilisha maisha ya watu, kwa sababu sio kwamba eti hiyo hela inaenda kwenye mfuko wa sisi, kwa sababu production yetu kwanza cost yake ni kubwa sana, nafikiri wewe unaelewa. Kwa hiyo kutokana na tulivyojenga brand na tunaendelea kupambana na kuibadilisha maisha ya vijana, kuna sehemu tunayokwama ambayo tukishamaliza BSS, tuseme sasa hivi kama hivi Star Times wana Kids wana sponsor, tunakuwa on air kwa muda wa miezi 5 mpaka 5 na nusu au miezi 5 6. Kwa hiyo hiyo miezi 5 ikiisha, ile sponsorship inaishia hapo hapo, kwa sababu hawa ni watu ambao wanataka brand zao zionekane associated na big brand, si ndio? Kwa hiyo hawezi kuendelea kukusaidia wakati hauko tena kwenye TV. Sijui unanielewa? Kwa hiyo sisi hapo ndio maana utasikia hawaendi kokote, watu nini, inaniletea simanzi kwa sababu tunaibua watu wenye vipaji wengi. Yaani mtu akifika top 10 ni kwamba anajua kweli kweli. Unaona, akitoka akirudi anahitaji support ya kumwendeleza, umeelewa? Ya kumwendeleza aende studio, afanye video, afanye nini, afanye hata mashow na vitu kama hivyo. Sasa kama sio mshindi ambaye ameshinda hiyo pesa, inaniuma kwa sababu tunakuwa tumeshampa platform, ameshaonekana, ameshaonja stardom, watu wameshamjua, then tunakosa ile pale, from there where does he go? Hiyo ni challenge kubwa sana na inanikwaza sana. Lakini pamoja na hiyo yote na matusi tunasikia kwa watu, sijaweza kuacha kwa sababu najua siku moja itakuwa tutapata mwendelezo. Mimi ningependa labda kuanzia hapo, kama ni BASATA ni government, tushikane mkono hapa. Haya, what do you need? Hawa waweze kutoka wote vizuri. Unaona? Kwa hiyo ni hiyo continuity, yani kama kupokezana kijiti fulani hivi. Ile continuity ya kwamba okay, tumeshawapa watu wanatoka zero to hero. Tumesha invest kwenye kuwatengeneza kuwa masters. By the way, wanakuwa kuna mwalimu, tunawafundisha vitu vingi na vina cost. Tutoke watoe mikoani, tuwatoe sijui wapi, tuje nini, wakae Dar es Salaam miezi 4 ufanye nini? Yani wanakuwa wako wamepikika. Sasa chakula kikishapikika pale penye kula, kwenye kula sasa. Pale hapo mwendelezo wa when they are done with BSS, wameshakuwa star, wameshajifunza hivi vitu vyote. Sasa kinachofuata hapo ndo kunakwama, kwa sababu hapo kipindi kikiisha kwenye TV sponsorship inakata. Kwa mimi huo uwezo nitautoa wapi wa kupeleka watu 10 hata 5, na wewe unaelewa industry yetu ilivyo. Hapo ndo kuna changamoto.
Okay, na ndo msaada mkubwa unahitajika.
Exactly.
Na especially lazima uwe wa kifedha zaidi, kwa sababu wengi ukiangalia kitu chochote unachokifanya kinahitaji hela.
Of course. Unahitaji wafanyiwe videos, wanahitaji warekodiwe muziki, wawe monitored hapa na pale at least for some time. Unaona? At least for some time. Unaona, kwa sababu mimi napenda huwa tunaongeaga wadau wajitokeze, ma labels wajitokeze, lakini hao pia wao wana changamoto kwa sababu there is money needed. Do you understand? Ehe. Kwa hiyo hapo inabidi hapo kuna kama ka puzzle fulani hivi ambapo inabidi tukae na hiyo serikali kuona sasa from here. Hiyo ndio changamoto tuna, what do we do? Msimu wa 14 ulikuwa ni wa faraja sana kwa sababu walishiriki wasichana wengi sana kushinda misimu mingine.
Na washiriki ambao walishiriki msimu huu wengi walikuwa nadhifu, walikuwa wanajitambua. Nafikiri sasa hivi watu wameshaanza kuelewa mambo ya utandawazi, mambo ya social media, mambo ya... Kwa hiyo washiriki ambao wamepita mwaka huu ni washiriki ambao kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana kwa majaji tuchague nani, tuache nani, tumchukue nani, ilikuwa very tough. Lakini kama mnavyojua kila mkoa tunachukua washiriki watano tu. Kwa hiyo kuna mikoa ililazimika tuchukue zaidi ya watano. Kwa hiyo kupitia usaili wa msimu huu tumeweza kuona vijana zaidi ya 5700, almost vijana 6,000 wamepita kwenye usaili wetu, ambavyo kama mnajua kuna mwaka hatukwenda mikoani ambao tulifanya All Stars. Kwa hiyo turn up ilikuwa ni turn up nzuri sana. Kwa hiyo tumegundua kwamba bado watu wanapenda hichi kipindi na wanatufuatilia sana. Kwa hiyo wali turn up ilikuwa almost watu 6,000 7,000 vijana. Tunaenda kufikia kwenye top 6 eh? Nafikiri kama mnafuatilia vipindi bado mchakato unaendelea. Mchakato unaendelea na ni kawaida huwa tukienda kufikia finali tunachukua top 5. Lakini watu ni wakali sana, tumeshindwa kutoa top 5. Tunaenda tumeongeza tena. Kwa hiyo tunaenda na top 6 all the way finali. Kutokana na ubora wa washiriki ni ngumu sana kutoa watu, inaleta simanzi, inaleta hasira, ugomvi. Ugomvi ni real kwa sababu huyu anasema hivi, kwa sababu wote ni wazuri sana sana. Kwa hiyo this time around hatuendi top 5, finali tunaenda top 6 again because they are really really good. Kwa hiyo ndio hivyo. Mshindi wa kwanza ataondoka na milioni 20 taslim. Nitaje zawadi nyingine au sitaje? This time around mshindi atapata kiwanja cha kujengea nyumba. Kiwanja cha square meter 500. Cha ukweli, si mtakuja kukipiga picha. Nafikiri sijui kipo hapo. Haya. Kwa hiyo watakaofuatia kuna milioni 3 taslim, kuna milioni 1 na kuendelea. Kwa hiyo leo niseme tu kwamba ni siku nzuri ambayo nawatangazia finali. Finali za Bongo Star Search itakuwa tarehe 27 mwezi huu Januari. Na finali zitafanyika pale Warehouse ambayo ilikuwa Next Door Arena zamani, tarehe 27 kuanzia saa 12 jioni. Tutakuwa na red carpet, watu kuvaa kuvalia, tuna show yetu ni live kama kawaida. Kwa hiyo tunashauri watu watokele, waje wamependeza sana tu. Hapo kwenye red carpet kutakuwa kuna ma surprise surprise hapa na pale. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndio sababu kubwa ambayo nimewaitia hapa ni kutangaza finali, na najua nyinyi ni wadau, lazima mtakuwemo ndani, mmejaa tele kwa sababu nyinyi ni wadau, nimeshawaambia. Haya. Maduka ambayo yatauza tiketi itakuwa ni Star Times, maduka yote ya Star Times, Atisoko Mlimani City, Atisoko Mikocheni, Kitambaa Cheupe Sinza, Palm Village Mikocheni, Warehouse Masaki pale pale kwenye ukumbi. Lakini pia unaweza kununua kwenye Nilipe app ambayo tayari sasa hivi tiketi zinauzwa, tena zinauzwa haraka kweli kweli. Kama mtu ambaye anataka kununua kwenye Nilipe app anunue sasa hivi, sije kapata ile sold out. Tunakukwenda zinaenda fast sana kwenye Nilipe. Kwa hiyo kupata kitu cha sold out no good. Si ndio? Na Shishi Food. Shishi Food pia tiketi zinapatikana pale kwa Shishi Baby, jaji mwenyewe. Kwa hiyo pale pia zinaenda haraka sana.
Tino Makame, ni afisa sanaa mwandamizi kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Nimemwakilisha katibu mtendaji Dr. Kedmon Mapana ambaye kwa siku ya leo akiwa anakuja huku amepata jukumu lingine, kwa hiyo ametuma tuje tumwakilishe. Kwa hiyo machache nitakayozungumza nitazungumza kwa niaba ya Baraza Benchmark Production ambao ndio waendeshaji wa Bongo Star Search, na tumeshirikiana nao kwa misimu yote ikiwepo huu msimu Wa 14. Na moja ya jukumu la Baraza la Sanaa la Taifa ni kushirikiana na wadau katika kufufua, kuendeleza, lakini kuibua vipaji. Kwa hiyo wenzetu wamekuwa ni mstari wa mbele kama wadau ambao wameamua kuwekeza kwenye masuala ya sanaa au sekta ya sanaa ili kuhakikisha kwamba wanatoa fursa kwa vipaji mbalimbali hususan kwenye upande wa muziki. Kwa hiyo kama tunavyoona kwamba kwa mwaka huu 2023, huu msimu wa 14, kauli mbiu yao ilikuwa ni nzuri ambayo hata sisi tumeona iliakisi kabisa mwelekeo wa Baraza la Sanaa la Taifa. Tunasema sanaa ni biashara, sanaa ni kazi, na wao wakaja na kauli mbiu yao kwamba kipaji chako mtaji wako. Naomba wote basi tuseme basi.
Kipaji chako mtaji wako.
Ndio. Lakini pamoja na hilo tunaamini ya kwamba mwenzetu ameamua kuiendesha shughuli hii, lakini nafasi ya baraza ilikuwa ni kushirikiana naye katika uratibu. Kwa hiyo tumeshirikiana nao kuanzia wanaanza kuleta mchakato wa wazo hili, lazima tujivunie.